Rubaba TV.
Ni wazi kwamba kila kitu huwa kinakuwa kina changamoto. Hasa katika biashara huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba wafanyabiashara. Na nadhani ninapozungumza hiki, ndugu mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unaweza ukawa unafahamu au unaweza uka experience ninachokizungumza. Sasa hata katika ufugaji nao ni biashara kama biashara zingine. Tena hasa katika ufugaji wa nguruwe ni biashara kama zinavyofanywa biashara zingine, kama vile ilivyo kuuza duka au kufanya biashara nyingine. Sasa ni wazi kwamba ni jambo lisilofichika kwamba pia kuna changamoto katika ufugaji wa nguruwe. Na kumekuwa kuna changamoto nyingi zingine ambazo ni binafsi ambazo kila mfugaji anaweza akawa anazipitia na pengine mwingine anaweza akawa hazipitii. Lakini kuna zile changamoto ambazo karibia asilimia kubwa ya wafugaji wanazipitia na zimekuwa ni changamoto ambazo zinaweza zikawa ni changamoto kubwa sana zimewafanya wafugaji wengi wengine washindwe kufika mahali au wengine watumie nguvu nyingi sana katika kutatua hizo changamoto. Sasa leo nikaona ni vyema ni share baadhi tu ya changamoto ambazo zinawakumba wafugaji wa nguruwe na namna ambazo unaweza ukazitatua. Na sina maana kwamba hizi changamoto nitakazozitaja kwamba ndio changamoto pekee ambazo zipo katika ufugaji wa nguruwe. Kuna changamoto nyingi sana zingine ambazo hata mimi sizifahamu, wanazipitia wafugaji wengine, wao wanazifahamu ndani ya mioyo yao. Lakini mimi nitakachojaribu kushare na nyie ni changamoto zile ambazo tunazifahamu kama wafugaji wengi na wataalamu, na pengine labda zimekuwa ni moja kati ya changamoto ambazo kila siku watu wananipigia wakiniuliza au kujua wanazitatua vipi. Lakini kabla ya kuendelea na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoziweka ndani ya Rubaba TV. Changamoto ya kwanza ni magonjwa. Kuna magonjwa mengi sana. Nguruwe kama kiumbe hai na kama alivyo mnyama mwingine hata kwa binadamu, kwamba kuna magonjwa mengi sana ambayo yanatukumba binadamu, na hata nguruwe pia kuna magonjwa mengi sana ambayo yanawakumba. Na kibaya zaidi kwamba haya magonjwa yanaweza yakawa yanasababishwa na vitu tofauti tofauti, kwa mfano bakteria, virus na kadhalika. Na mengine kati ya haya magonjwa mengine hayana tiba kabisa, lakini mengine yanakuwa yana tiba au lakini mpaka kuja kuyagundua tayari inakuwa imesha kusababishia hasara au imesha kusababishia wewe urudi nyuma kwa namna fulani. Sasa kuna magonjwa mengi tu kama vile swine fever, PC, FMD na kadhalika. Hayo ni baadhi tu ya magonjwa, na kuna mengine ambayo unayafahamu wewe kama mfugaji au mengine ambayo utakutana nayo ambayo ukiamua kufuga pia utakutana nayo. Sasa hayo magonjwa hayaepukiki. Cha msingi tu ni kukabiliana nayo pamoja na kujiandaa kikamilifu. Sasa ni namna gani ambayo wafugaji wengi au wewe kama mfugaji unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuepukana na hili tatizo au hili tatizo lisiwe changamoto kubwa ya kufanya kwamba wewe urudi nyuma? Tunafahamu kwamba magonjwa hayazuiliki mengine, lakini namna gani unaweza ukazuia au ukapunguza kasi ya magonjwa? Kwanza, kama nilivyosema mwanzoni, magonjwa yanaweza kuwa yanasababishwa na sababu nyingi. Sasa moja ya kitu ambacho unaweza ukakifanya kwanza ni kumpa nguruwe wako au kuwapa nguruwe wako chakula bora. Unapowapa chakula bora, hiyo itakusababisha uweze kuyazuia magonjwa ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa na ukosefu wa vinilishe fulani. Sasa ili uweze kuzuia hilo tatizo, lazima uwape chakula bora na ambacho kinatosha. Lakini namna nyingine ambayo unaweza ukazuia ni kwa kufanya usafi wa hali ya juu. Usafi ni kitu muhimu sana katika ufugaji wa nguruwe, na nilishazungumzia jana kwamba wengine wanamuona nguruwe kama mnyama mchafu, lakini sivyo. Kwa hiyo uchafu huo unapelekea sana kusababisha magonjwa mengi, kwa mfano magonjwa yanayosababishwa na bakteria na kadhalika. Sasa ili namna nyingine ambayo unaweza ukapunguza hii kasi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu ni kufanya usafi wa hali ya juu na kuhakikisha banda lako usafi ni nguzo. Lakini jambo nyingine ambalo unaweza ukafanya ni kwa Kuwa na store ya dawa ambazo ni muhimu. Kwa mfano labda usiku au labda imetokea tu nguruwe amepata labda jeraha au nini, kama huna dawa muhimu inaweza ikapelekea bakteria kuendelea kuattack katika jeraha. Kwa hiyo wewe kama mfugaji ni muhimu kuwa na zile dawa ambazo ni muhimu, mfano dawa za vidonda, vitamins na kadhalika. Hizo ni muhimu sana kuwa nazo, na hata nguruwe anapokuwa amepata tatizo, basi unaweza ukawa umempa huduma ya kwanza, unaweza ukamsaidia. Lakini pia hata dawa, kwa mfano kuwa na dawa za minyoo na kadhalika ni muhimu sana. Sio lazima paka nguruwe wako aumwe au labda paka dokta aje ndio uweze kupata hizo dawa. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya. Lakini kitu kingine pia unaweza ukahakikisha na mawasiliano na mtaalamu ambaye anaweza akawa anakupa msaada pale unapoona kuna changamoto au unapoona kuna mabadiliko mabaya katika banda lako au katika ufugaji wako. Hiyo ni jambo nyingine ambalo unaweza ukalifanya. Lakini jambo lingine la msingi ni kuweka makazi mazuri ya nguruwe, kwa sababu nyumba bora ni nguzo pia ya ufugaji bora. Kwa hiyo hakikisha hata banda unalolijenga liwe bora na liweze kukidhi mahitaji ya huyo nguruwe. Sina maana liwe la gharama, lakini liwe bora. Nishazungumzia sifa za banda bora na namna gani ambapo unaweza ukatengeza banda bora. Unaweza ukatazama katika video zingine na ukafahamu. Sasa hilo ni tatizo la kwanza, na nimeeleza tu baadhi ya njia ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kukabiliana na hilo tatizo. Zipo njia nyingi na zingine ambazo wewe unaweza ukawa unazifahamu ambazo sijazitaja hapa. Pia unaweza ukaziongezea hapo na zikawa ni moja kati ya msaada. Lakini sasa tatizo la pili ni upande wa chakula. Pia chakula imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafugaji wengi. Na imekuwa ni changamoto kwa upande upi sasa? Kwa upande wa upatikanaji ni changamoto kubwa sana. Vyakula hivi au ingredients za chakula hazipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inapelekea wakulima wengi waweze kushindwa au wafugaji wengi, kwa sababu unaweza kukuta labda gharama tu za kupata hizo chakula ni zaidi ya gharama ya kununua. Kwa hiyo inawafanya watu wengi wakifikia hilo swala waweze kurudi nyuma. Lakini pia kwenye upande wa chakula pia hapo hapo hata upande wa gharama za vyakula pia zipo juu sana. Kwa mfano unakuta chakula fulani kinauzwa kwa bei ambayo ni ghali sana. Sasa hiyo inampelekea na inamgharimu sana mkulima au mfugaji. Lakini pia hapo hapo kwa upande wa chakula, hata upatikanaji wa formula ambazo ni sahihi. Mtu anaweza akawa na access, labda ana uwezekano wa kupata chakula kwa urahisi, lakini pia kwa gharama nafuu. Lakini namna sasa ya kuchanganya au zile formula za kutengeneza chakula ambacho ni bora pia imekuwa ni changamoto ambayo inawarudisha nyuma sana wafugaji wa nguruwe. Sasa ni namna gani ambayo unaweza ukatumia katika kusaidia kupunguza ili tatizo la chakula? Kwanza, namna ambayo unaweza ukaitumia ya kwanza ni kwa kujifunza wewe mwenyewe kutengeneza chakula cha asili na kwa kutumia malighafi ambazo zinapatikana kwa urahisi katika mazingira yanayokuzunguka. Kuna namna nyingi ambazo unaweza ukatumia sana katika kutengeneza chakula, na unaweza ukatumia formula ambazo ni za asili na zisikugharimu sana, na ukatumia ingredients ambazo zinapatikana kwa urahisi tena katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukakifanya. Hakikisha unafahamu na unajifunza kutengeneza chakula kwa kutumia malighafi za asili na zinazopatikana kwa urahisi. Lakini kitu kingine, kama nilivyozungumzia kwamba gharama za chakula huwa zinakuwa juu. Kwa hiyo hakikisha pale unapokuwa unanunua chakula, zingatia kununua chakula kwa wingi. Kwa sababu gani? Hiyo itakupunguzia gharama, kwa sababu unaponunua kwa wingi moja kwa moja kuna discount ambayo utaipata, lakini labda bei zinaweza zikawa chini. Hivyo ukinunua kwa wingi, hata kama zitakapopanda, moja kwa moja utakuwa na stock ambayo inaweza kukufikisha mahali. Kwa hiyo hakikisha unanunua kwa wingi chakula kwa jinsi unavyoweza, kwa uwezo wako. Sina maana ununue chakula labda tani 10 au kadhalika, lakini hakikisha unajijengea tabia ya kununua chakula. Hiyo pia itakupunguzia hata wewe stress na pressure ya kujua kwamba kesho nawapa nini. Unapokuwa unanunua kwa wingi itakusaidia kwa hicho. Lakini kitu kingine pia, fanya juu chini, hakikisha unapata formula ambazo ni sahihi na ambazo zitakukidhi au zitakidhi nguruwe kulingana na mahitaji yake.
Kuna namna nyingi ambazo unaweza ukapata hizi formula, hata kwa kuwasiliana na wataalamu wanaweza kukusaidia pia, tunaweza tukakusaidia pia formula ambazo ni sahihi na ambazo ni nzuri. Lakini pia kuna formula zingine ambazo wafugaji wenyewe wanazijua. Kwa hiyo hakikisha pia unashare maarifa na wafugaji wenzako ili kuweza kufahamu ni formula gani ambazo wanazitumia. Lakini kwa formula zingine unaweza ukawasiliana nasi tukaweza kusaidia namna gani unaweza ukapata formula. Sasa tatizo lingine ambalo limekuwa ni changamoto sana na ambalo inawakumba wafugaji wengi wa nguruwe ni upande wa soko. Siwezi kusema kwamba moja kwa moja kwamba upatikanaji wa soko la nguruwe ni shida, kwa sababu tunafahamu kwamba nguruwe ni moja kati ya mifugo ambao wana soko kubwa na dimandi yake ipo juu, na pengine labda wafugaji wameshindwa kukidhi mahitaji ya soko. Lakini changamoto kubwa kwenye upande wa soko ni kwamba watu wengi wafugaji wengi wanakuwa wanauza nguruwe kwa bei isiyoridhisha au kwa bei ambayo haiendani na matakwa yao. Na hiyo imekuwa ni changamoto sana. Unakuta nguruwe umetumia gharama nyingi. Nishazungumzia jana sana, lakini kwa leo tutaelezea kwa haraka haraka kwamba unakuta labda nguruwe umemtumia gharama nyingi sana katika kumkuza, lakini moja kwa moja unapoenda katika kuuza sokoni, basi wateja wao wanakuwa wanang'ang'ania kwa bei ndogo, na kibaya zaidi wanakuwa kama wamwambiana. Unapoenda kwa mteja huyu na huyu, unakuta bei wanaoitaka ni ile ile, na pengine ukiangalia wewe haina manufaa na wewe. Kwa hiyo cha msingi, namna gani unaweza ukazuia hili tatizo au ukapunguza hili tatizo? Kwanza hakikisha unaweka nguvu nyingi katika ubora. Nishazungumzia jana kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaweka nguvu nyingi katika ubora wa bidhaa zako, kwa sababu unapokuwa na bidhaa bora, basi hata utakuwa na confidence pale unapokuwa unamwambia bei, na hata mnunuzi mwenyewe atakapoona anaweza moja kwa moja akajikomiti kulingana na ubora wa bidhaa zako. Lakini kitu kingine, unaweza ukatafuta namna ya kuongeza thamani. Mfano, wengine wanachinja na kuuza kuliko kuchukua nguruwe mzima mzima na kumuuza. Kwa hiyo kuna namna tu unaweza kuongeza thamani. Kuna namna nyingi, siwezi nikasema moja kwa moja nikakulimit, lakini hiyo ni namna moja ambayo nimeweza kukueleza kwamba unaweza ukachinja mwenyewe ukauza, au unaweza kuwa na nguruwe wako lakini unatengeneza labda una process mwenyewe, unatengeneza, una roast na kuuza. Kwa hiyo namna gani unaweza kuongeza thamani, hiyo pia inaweza ikaongeza uthamani wa bidhaa zako. Na changamoto nyingine ni upande wa ujuzi au elimu. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hii imewafanya wafugaji wengi washindwe kumudu tu namna ya kuweza kumanage vizuri mabanda yao au miradi yao, kwa sababu wanakuwa hawajui manage hiyo practice. Kwa mfano, nguruwe wanahitaji wafanye nini, wanahitaji wapewe hiki, wanahitaji banda liweje. Hiyo inakuwa ni changamoto, na wengine wamejikuta wakifuga kwa kutumia gharama nyingi, lakini bila kuwa kufuata utaratibu mzuri. Sasa namna gani ambayo unaweza ukatatua hili tatizo? Kwanza hakikisha unatafuta maarifa we mwenyewe, maarifa ya kutosha. Kuna vyanzo vingi sana ambavyo unaweza ukapata maarifa. Kwa mfano sasa hivi ukiingia hata YouTube hapa unaweza ukasubscribe moja kwa moja na ukapata maarifa mengi kupitia channel yetu hii kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Lakini pia kuna, ukiingia Google kuna blog, hata sisi pia kuna blog yetu ambayo inaitwa Tanzania na Kilimo. Pia kuna mambo mengi ambayo tumeielezea kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Lakini pia kuna wataalamu unaweza ukawauliza moja kwa moja kwa namba au kwa face moja kwa moja, pia inaweza kukuongezea ujuzi. Lakini hata pia kwa kujifunza kwa wafugaji wengine pia inaweza ikakuongezea ujuzi wa kutosha. Lakini pia kuna vitabu na kadhalika. Hata sisi pia ukihitaji makala unaweza ukawasiliana nasi tukakusaidia makala ambayo itakupa mwongozo mwanzo hadi mwisho namna ya kufuga nguruwe kwa usahihi. Kwa hiyo hiyo ni namna tu ambayo unaweza ukatumia katika kupata maarifa ya kutosha kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Lakini namna nyingine, kuna watu wengine wako busy na hawawezi kufanya hivyo vitu vyote. Hakikisha una ukaribu na mtaalamu ambaye anaweza akawa anakusaidia mwanzo mwisho namna gani ambavyo unaweza ukafuga kwa tija. Lakini pia unaweza ukaajiri kama una uwezo, unaweza ukaajiri pia mtaalamu au ukawa na access kabisa ya mtaalamu kwamba anakuwa anaangalia banda lako. Lakini hii ni njia ambayo wafugaji wengi wanaweza wasimudu kwa sababu inaweza ikawa ni gharama na bado wanakuwa bado ni wafugaji wa chini. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto ya mwisho ambayo nitaizungumzia, zipo changamoto nyingi nishasema, lakini ambazo nimetaja ambazo ni changamoto tano kuu, ni upatikanaji wa mbegu.
Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana na ni changamoto ambayo inawaface wafugaji wengi sana. Kila siku napokea simu nyingi na kadhaa, na karibia kila siku napata message nyingi na emails, watu wakihitaji wapi watapata mbegu bora. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu upatikanaji wa mbegu bora imekuwa ni shida sana. Sasa namna gani unaweza ukatatua tatizo? Kwanza, namna ya kwanza ni kwa wewe mwenyewe unapokuwa mpata mbegu bora, hakikisha unaitunza vizuri na kutengeneza namna ambayo inaweza hiyo mbegu ikaendelea kuwepo siku na siku. Basi usihangaike sana katika kutafuta mbegu. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo unaweza ukafanya na ikakusaidia. Lakini pia unaweza ukatafuta mtu ambaye una hakika pia ana uwezo kuwa na mbegu bora na ukamface moja kwa moja na yeye akakusaidia. Lakini kitu kingine tunaweza tukasaidiana pia hapa hapa. Kama unajijua ni mfugaji wa nguruwe na una mbegu bora, unaweza ukacomment hapo chini namba yako na mawasiliano yako ili tujue namna gani ambazo tunaweza tukafanya kusaidiana, kwa sababu unaweza ukawa na mbegu bora na unaweza ukawa unasikiliza hii video lakini wenzako wanahangaika wafahamu namna gani unaweza ukapata. Kwa hiyo unaweza ukacomment hapo chini au unaweza ukanijulisha moja kwa moja ili tujue namna gani ambayo tunaweza tukasaidiana kwa namna moja au nyingine. Ni tumaini langu umejifunza na umefahamu vitu labda ambavyo ulikuwa uvifahamu. Rubaba Imani na hii ni Rubaba TV. Subscribe na kubofya alama ya kengele kwa ajili ya mambo mengi kadha wa kadha, kwa ajili ya kujifunza na kufahamu mengine mengi zaidi.